Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi naitwa Elias Solomon, hii ni exclusive interview. Leo tunaye kocha Mohamed Badru, kocha ambaye amefanya vizuri kweli kweli katika soka la vijana. Ameweka rekodi kwa kuiongoza Azam msimu wa tatu mfululizo kwa maana ya timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kutwaa ubingwa kwa upande huo msimu wa tatu mfululizo bila ya kupoteza. Ameshindana msimu huu na John Raphael Bocco ambaye tulimshuhudia upande wa senior team kwa maana kikosi cha Simba akitoka akija huku kwa vijana, na alimpa upinzani. Kuna kipindi alikuwa anapishana mabao tu, lakini baadaye Bocco tukamshuhudia akiachia timu ile na kwenda sehemu nyingine, na hatimaye Badru akachukua ubingwa wa tatu kwa gap kubwa la point. Niko naye hapa, tutazungumza naye kile ambacho amekifanya kwenye mpira wa vijana, lakini pia atatoa maoni yake kwa namna ambavyo Simba, Yanga, Azam zimesajili, nini anakiona kuelekea msimu ujao. Karibu sana mwalimu.
Asante kwanza, nashukuru kwa kupata mwaliko huu. Nafikiria ni jambo zuri baada ya kazi kwa vitendo, kwa nguvu, so kufanya kazi nyingine bila kutumia nguvu sana, kutumia maarifa zaidi kama haya tunatumia hapa kuzungumza, kuweza kubadilishana mawazo kwa kile kinachojiri na kilichopita nyuma yake. So nashukuru sana kwa hilo.
Ni mara ya pili kwa hapa.
Mara ya pili kwa ya tatu pengine. Nafikiri mara ya tatu, sababu sehemu zangu zote nilizopita nafikiria na hii ni sehemu yangu ya tatu, na ni sehemu yangu ya tatu vile vile kuja kuzungumza na wewe.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana na wewe.
Tutazungumzia mafanikio ambayo umeyapata ndani ya Azam FC kwa maana ya timu ya vijana chini ya miaka 17. Japo pia umekuwa mwalimu kwa maana ya timu ya ngazi inayofuata ya vijana. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunafahamu ya kwamba kwa asilimia kubwa kwa maana ya club za Simba, Yanga na Azam zimemaliza usajili, na tulizishuhudia namna ambavyo zilicheza, viwango vyao vilivyokuwa msimu uliopita. Tukianza na kikosi cha Yanga, tutazungumza mwalimu kiufundi, eneo lako hili mwalimu. Yanga imefanya maboresho. Miongoni mwa majina makubwa ambayo yameingia ni pamoja na Prince Dube ambaye alikuwepo Azam kipindi ambacho kuna muda ulikuwa unafanya kazi na timu kubwa, ulikuwa naye pale. Pia Clatous Chama unamfahamu Zambia huyo akiwa na Simba, nini ambacho alikifanya hapa nchini. Kwa namna ambavyo Yanga uliitazama msimu uliopita, miongoni mwa timu bora mno, kiwango bora mno akionyesha, hawa wachezaji ambao wanaingia, nini unaona wanakiongeza kwenye kikosi cha Yanga?
Nafikiria kwa upande wangu mwalimu amefanyiwa urahisi zaidi kuwa na machaguo tofauti ya kuyatumia kwenye kazi yake, na machaguo waliofanyiwa ni machaguo bora as individual, kama personal, kama mtu, kama mchezaji. Nafikiria kwa majina ya watu waliowataja wachezaji wenye uwezo mkubwa individual. So ninachokiona mimi kwa upande wa Yanga, wamesajili timu, wameongeza nguvu, sio kusajili timu, wameongeza nguvu, lakini timu yao ilikuwa ipo kwa sababu haijapanguka. So ninachokiona ni kuwa timu itakuwa ni kubwa kwa upande wa technical individual, lakini tactical mwalimu ndio kitu alichokiangalia, sababu ukichukua wachezaji sampuli hii, mwalimu kilichobakia ni maelekezo wachezaji wayafanye, timu inakuwa bora zaidi. So ninachokiangalia timu yao itakuwa huenda kwa ni timu bora kuliko misimu yote iliyopita nyuma ninayokumbuka mimi timu ya Yanga, kwa ubora wa individual na kwa ubora wa mwalimu, sababu mwalimu ni vile vile ni bora. Kwangu mimi amenidhihirisha msimu uliopita alikuwa ni mwalimu bora kwenye time of play, timu ina well ilivyokuwa na play. Kila mtu anaona kama hii timu inafuata maelekezo zaidi kuliko ni individual. So na expect this season itakuwa pengine timu bora zaidi na itakuwa kuna changamoto kubwa sana Tanzania, katika mpira wa Tanzania kwenye timu tatu hizi tulizoziona. Tukiangalia Simba usajili wake watu wengi wanaoangalia kwa jicho dogo sana, lakini mimi naangalia kwa jicho kubwa sana, sababu maingizo yao ni mengi, 13, 12 pengine, na nikiangalia maingizo walioingiza ni machanga, ni maingizo yaliokuwa mimi pasa napenda kufanya nayo kazi, ni maingizo yanaweza kukimbia kwa kasi, ni maingizo yalikuwa bado yana nguvu kubwa sana. So kilichobakia ni mwalimu tactical. Akiweza mwalimu kutengeza timu kupitia maelekezo zaidi, sababu vijana wana nguvu wengi, ni wadogo. So naamini kwa ukubwa wa jina la Simba, timu ya Simba, Kuna mambo mengine mapya tutayaona msimu huu kwa sababu wao wametengeneza timu mpya na kwa ukubwa wa timu naamini competition itakuwa ni kubwa sana. Siangalii kama inavyoangaliwa na mshabiki, naangalia kama mwalimu, kama mimi, kwa timu yao naamini itakuwa na kitu kikubwa, time of playing. Kama ni timu, mpira wa kileo ni mpira wa unatakiwa intensity, unatakiwa nguvu, unatakiwa speed. So nikiangalia usajili wao umebezi katika engo hiyo zaidi, kama kilichobakia ni mwalimu tu nini atafanya.
Kwa upande wa Azam unamfahamu vizuri Mwalimu Dabo kwa sababu umekuwa ukishirikiana naye, wote mmekuwa kwenye taasisi moja kwa maana ya Azam FC. Nini unakiona kwa Azam hii ambayo kwenye eneo la ushambuliaji anaonekana kuja Branco kwenye mechi mbili za kirafiki, moja ya Zanzibar alifunga goli mbili na hiyo nyingine ambayo ni Morocco kama sikosei, ambako wameweka kambi, alifunga kwenye mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao walicheza. Waliopo na hayo maingizo mapya kwenye kikosi cha Azam.
Kwangu mimi timu ya Azam toka msimu uliopita ni timu bora kabisa, ilikuwa ni timu kubwa sana na ilidhihirisha mpaka ligi inamalizika walikuwa mtu wa pili mpaka wamemaliza, hawakushuka chini. Wakati misimu iliyopita nyuma ilikuwa Azam inaishia mtu wa tatu. So nafikiria msimu huu umeboresha kuingiza wachezaji walikuwa more tuseme matured, lakini matured yao hawajaonekana kucheza katika mpira wa Tanzania na watu wengi hawawajui, lakini wanathibitika kama ni wakubwa na wenye uwezo. So ninachokiangalia mimi hapa ni nguvu ya mwalimu kuweza kuunganisha hawa na waliopita nyuma ili kupeleka na timu bora kuliko ya msimu uliopita. Then tutaweza kuizungumza Azam zaidi ya msimu uliopita kama wataweza kuwa na muunganiko mzuri kama msimu uliopita. Msimu uliopita muunganiko ulikuwa ni mzuri, tuliona mambo mengi kupitia individual na kupitia team. So kilichobakia nafikiri tusubiri msimu uanze, tuone muunganiko wa wachezaji walioingia ndani ya group ya Azam. Tuunganike muunganiko wa wachezaji walioingia katika timu ya Simba, sababu ni wengi. Yanga ameingiza wachache, lakini walikuwa ni quality. Lakini mwalimu Yanga hakuja kutengeneza timu, ameingiza nguvu katika timu. So nafikiria itakuwa kwangu mimi timu tatu hizi mara hii itakuwa ni ligi bora vile vile Tanzania, na itakuwa changamoto kubwa kwa upande wa walimu. Walimu wakifanya vibaya katika msimu huu, timu zao watakuwa na changamoto ndani ya timu zao, kwa sababu sidhani kama walotumia pesa wambaboso wenye vilabu watakubali timu ifanye vibaya mapema na mwalimu akaendelea kufanya kazi. Nafikiria si kama mwalimu mimi personal, kama ni mimi nipo katika timu hizo, ningekuwa na kazi kubwa sana sasa hivi ya kufikiria vipi na hakikisha nabakia katika kazi yangu ili nipate mafanikio kama mimi personal na kupitia timu yangu.
Kwa timu za wenzetu mwalimu, hasa Ulaya, pahala ambapo kwa miaka mingi umeishi na umefanya kazi huko kabla ya kurejea, kabla ya kurudi Tanzania na kufanya kazi na Gwambina, baadaye Mtibwa na ukaenda Azam kwenye ngazi ya vijana. Kwa nchi za wenzetu, club za wenzetu, vijana wamekuwa na nafasi ya kuingia mpaka kwenye vikosi vya kwanza na pengine kupata nafasi na kuonyesha ubora wao. Mfano mzuri ni Lamine Yamal akiwa na Barcelona, ameenda Euro, fanya vizuri na ametoa tuzo mchezaji bora chipkizi. Unaona tunakwama wapi Tanzania? Azam, Simba, Yanga. Kwa nini vijana hawafiki katika level kubwa kwa kiwango kikubwa hivyo? Ukiamua kuangalia, ukiangalia basi ni mmoja mmoja sana. Shida iko wapi? Na ukizingatia wewe ni mwalimu ambaye umekuwa unafanya kazi na vijana.
Nafikiria ni sehemu bora na sehemu nzuri kwangu mimi kuweza kuizungumza. Kwa nini changamoto iko wapi? Kwa nini vijana hawapati nafasi? Nafikiria tuangalie ubora wa walimu katika grupu, katika sehemu ya timu za vijana, tutaweza kujua tofauti, na tuangalie tofauti wa walimu walioko senior, tofauti zao. Kuna tofauti kubwa sana kwenye vijana, walimu ni wachache sana wenye kuleta vijana wakuwa wengi watakaokuwa bora. Pengine mimi Azam ndani ya miaka 3 nimefundisha, pengine nimeleta watoto waliokuwa bora, lakini haitoshelezi kuaminisha wenye timu na wakubwa kama hawa sasa hivi wanaweza kutufanyia kitu kikubwa. Inabidi zikiwa nyingi katika timu za vijana ilikuwa watoto wako bora, naamini mpira wetu Tanzania utabadilika na vijana ndio watapata nafasi zaidi. Lakini for the time being nafikiri tupo katika process ya kuwafanya vijana waaminike na waje juu. Lakini sasa hivi nafikiria changamoto ni kuwa katika vilabu vikubwa vinaangalia mashindano zaidi, kupata matokeo, kupata result, kupata ubingwa, hawaangalii kuleta watoto juu, sababu wanaamini bado haijafika muda wao. Na watakaoweza kufanya jambo hilo ni sisi walimu kwa upande wa vijana, kuweza kuhakikisha hawa wenye vilabu Kuwa wanajua sasa hivi kama ulomtaja kijana wa Spain na sio yeye, timu zote mpaka England, timu zote ukiangalia sasa hivi ni miaka 20, 22, 19, 18, 17, 16. This is the age to play football now. It's not age kama anymore kuplay miaka 30, 30 na ngapi, na bado katika ligi yetu tunaiangalia majority ya players kwenye miaka 30, 32, 28, 27, 26 ndio tuko katika level hiyo Tanzania. So ukiwataja kwa kina Chama uliwataja kina Dube na wengine wote, tukiangalia average ya miaka yao tutaona kama hii ndio tupo hapo. Tunataka turudi kwenye level ya age ya mpira wa kushindana. Kama Simba usajili waliofanya, nikiangalia pengine ni usajili wa wengi wadogo. So ndio pale ninapokuambia kuwa niko very interested na kuja kuiangalia Simba this season itafanya nini, na ikipoteza siamini kama technical bench inaweza kuwepo ndani ya timu ya Simba, na ikifanya vizuri Simba amefanikiwa malengo yao wanayotaka, sababu wanatengeza timu mpya.
Fadlu Davids ana kazi kubwa, mwalimu huyo wa timu ya Simba, kulingana na wachezaji ambao wamesajiliwa. Ukiangalia average ya age ni miaka 22, 21, hakuna mchezaji ambaye amezidi miaka 25. Wengi wapo kwenye age ambayo bado wanaonekana kuwa wanaweza kutumika. Mwalimu, umekuwa Azam nadhani ni miaka 3 sasa. Project ambayo ulipewa ulipoitoa na hapa ambapo umeifikisha, changamoto zilikuwa ni nini? Miaka yako 3 ndani ya Azam, ningependa tuizungumzie mwalimu.
Niliingia Azam FC ilikuwa zero ground, maana niliambiwa hakuna timu za vijana mfano wake, nianze upya, hata wale kuwepo ni watoe niingize wengine. Lakini kama ni mwalimu nikaamua la mwanzo waliokuwepo niwaangalie uwezo wao, vigezo vyao walivyo. Kwa mimi kwangu, kwa mpira wa Tanzania niliona hawa ni wa kuanzia kuliko ni kutoa kuingiza wengine, kwa sababu unaona culture ya mpira Tanzania, mpira watoto wanaanza kufundishwa wakiwa na miaka 13, 14. Ulaya miaka 6, miaka 7, miaka 5. So kwangu mimi nimewakuta watoto wa under 17 average level walikuwa nayo, nikasema acha nianze kufundisha. So nafikiria nilidili na technical sana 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 mazoezini, individual sana sana sana, but collective. Na deal na individual technical, lakini kwa group, kuweza kuongeza uwezo binafsi. Lakini tukimaliza kuongeza uwezo binafsi, muda mwingi nilikuwa natumia kwenye tactical, mentally, maki kuingiza uelewa kama mpira wa sasa hivi ni mpira wa maelekezo, baada ya kuwa wewe individual technical unaweza kufanya vitendo vyako binafsi. So ninafikiria ni sehemu iliyonipa mafanikio makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania kwa upande wa vijana, na kwa sababu Azamu haina sababu ya kufeli, kwa sababu facilities, equipment, environment, awareness, mambo yote unayotaka wewe kama mwalimu. Hakuna mwalimu alikuwa hapendi kufundisha Azam, sababu ni sehemu bora kwenye kufundisha. So kwa upande wa vijana wana opportunity kubwa sana ndani ya Azam, akiwa mwalimu bora kuhakikisha vipaji vinakuwa vikubwa na vinakuwa bora, kwa sababu muda wa kufundisha ni mzuri, kila kitu kipo. Nafikiria ni katika mafanikio yangu makubwa niliyopata ni kuingiza uwezo wa individual, na nafikiria tumefanikiwa kwa sababu tumeweza kufanya kazi na vijana wangu 25, waliondoka wawili wenyewe bila kuwaondosha mimi, sababu mimi nakuwa mkali kwenye kazi. Walishindwa kustahimili pressure ya kwangu kwenye kazi, waliondoka, na nikawa na vijana wengine wa 23, nikaongeza wawili. Nafikiri katika vijana 23 nao wanaweza kucheza timu yote Tanzania. Hizi timu kubwa Simba, Azam, Yanga wana uwezo wa kucheza, isipokuwa nafikiri ni hiyo nafasi iliyobakia tu kuwaaminisha wenye timu zao kama watoto hawa wana uwezo kucheza, na tumeprove sana kwa sababu vijana hao wengi wao sasa hivi Azam wana participate kwenye senior team, mazoezi, mechi za FA, mechi za ligi, walikuwa wanapewa dakika dakika wengi sana. National team tumepata faraja kubwa. Mimi nimepeleka national team kwenye under 18, from under 15 to under 17, nimepeleka groups, sio mtu mmoja, groups, na wachezaji wote hao nilokutajia hapo walikuwa hawajulikani Tanzania, wala hawamo kwenye level yote ya mpira wa vijana Tanzania, wala katika vilabu. So nafikiria kwangu mimi siri kubwa ni tactical. Siri kubwa ilionipa mafanikio tukaweza kushinda unbeaten kama under 17 3 season champion ni kucheza kwa maelekezo. Timu nyingi Tanzania hazichezi kwa maelekezo. So hata kama utakuwa na wachezaji wako wiki sio bora, na team opponent wakawa wachezaji wengi technical make ni talenta, lakini talenta haimaanishi chochote sasa hivi kama maelekezo hawana.
So kwangu mimi nitasema kuwa Azam maelekezo yalikuwa yako juu zaidi, na maelekezo yamenipa mafanikio kuwa unbeaten 3 season. Ni maelekezo, sio individual. Simba, Yanga na vilabu vingine vingi vilikuwa vina more individual. Najua sasa timu hizi zina wachezaji wazuri wengi, lakini kwa sababu ya tactical maelekezo ilikuwa mimi niko juu zaidi. Nafikiria ndio walionipa mafanikio kwa msimu mitatu, na I don't know what the future nini kitaendelea mbele, lakini up to now na proud kwa vijana wangu, na proud kwa mabosi, bodi ya Azam, wakurugenzi, Yusuf Bakhresa bosi wangu, nafikiri amenisupport kwa vizuri kwa muda mrefu. Ni mtu mmoja alikuwa karibu kwenye kazi na amenipa moyo, na changamoto zilikuwa zipo, haiwezekani sehemu hiyo hakuna changamoto, lakini tumefikia mahali tumeleta mafanikio na ni Azam na heshima. So kwangu mimi I'm very proud sana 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 kuaminiwa ndani ya timu ya Azam kwa level tofauti. Under 15 nime creating, under 13 nime creating, under 10 nime creating, under 17 ilikuwa ipo nimeenda kuiboresha, under 20 nimeichukua for two season, even senior nime participate kwenye match nyuma ya pazia nilikuwa kama head coach. So nafikiri kwangu mimi nimetengeza kitu kizuri na I'm very proud kwa wote walionipa nguvu na walionisupport nikaweza kufanikisha jambo hili, sababu haikuwa peke yangu, ilikuwa ni group ya watu nyuma yangu.
Future tutaizungumzia mwalimu, future maana umegusia hapo, tutaizungumzia maana zipo za chini chini ambazo tunazifahamu. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nikutajie baadhi ya wachezaji ambao mwalimu umepita kwenye mikono yake na wakapata nafasi ya kuitwa katika ngazi tofauti za timu za taifa. 2023/24, chini ya miaka 18 yalikuwa ni maandalizi ya CECAFA kule Kenya. Wachezaji walikuwa 8 ambao waliitwa kutoka kwenye kikosi cha Azam. Alikuwepo Anton Remil, Eid Salim, Ashraf Kibeku, alikuwepo Ismail Omar, alikuwepo Nashon Upondo, lakini pia alikuwepo Cyprian Kachwele, tutamzungumzia huyu kwa sasa yuko Marekani anacheza soka la kulipwa, lakini pia Al Hassan na Al Mohamed. Kwa upande wa timu ya taifa chini ya miaka 15 na 17, kwa maana ya ilikuwa msimu huo pia 22-23, Ibrahim alikuwepo, Mohamed Shila alikuwepo, Miguel alikuwepo, Pius alikuwepo, Hussein Ismail, Manila, Hassan na Gideon. Mwalimu, tumzungumzie Kachwele. Kachwele ni kati ya potential wanaozungumzwa kweli kweli, vijana ambao pengine wanaweza kuja kuvaa viatu vya kina Mbwana Samatta kulingana na age ambayo yuko nayo na opportunity aliyopata ya kwenda kuongezeka zaidi, kukua kama mchezaji. Nini unakiona kwa Kachwele na namna ambavyo amekuwa anafanya vizuri kule Marekani akiwa na Vancouver?
Kwanza I'm very proud with him. Kwanza ni kijana alikuwa mstahamilivu sana. Kama asingekuwa mstahamilivu asingefika alikofika. Sababu nilikuwa na vita na yeye vikubwa sana. Sababu nilikuwa naamini kuna kitu kiko ndani yake, lakini alikuwa hajui kama kipo ndani yake. Kachwele nimeanza kumfundisha position nyingi sana. Kachwele kacheza, nimemfundisha center back, nimemfundisha namba 6, nimemfundisha namba 9. Mwisho akawa anajiuliza nimfundishe wapi, lakini nikagundua kuna mikimbio alikuwa nayo ni bora zaidi kulikoni yeye mwenye binafsi, na mikimbio hiyo inahitajika kwa mchezaji alikuwa ni striker namba 9. So nikaanza kudili naye kwenye position namba 9 kwa muda miezi 6. So after 6 months Kachwele kawa kwangu mimi ni best of the players kwenye group ya under 17. Nafikiri first season niko naye amescore magoli kama sikosei, nafikiri magoli kama 31 something like that kwenye msimu wa mwanzo. So second years akascore magoli kama 33. So akagraduate to under 20. Under 20 nikawa niko naye akawa second goal scoring kwa under 20. So nafikiria jingine vile vile lilikuwa julikani. Alitakiwa Kachwele kwa mkopo mara mbili. Mimi nika refuse, nikamwambia Kachwele nitafanya biashara ya nje ya nchi. Hawakunielewa baadhi ya viongozi, lakini ilipofika muda wakaelewa kama Kachwele si mchezaji wa kucheza timu za vijana au timu za ligi kuu Tanzania. Kachwele ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya kitu nilichokuwa nakiangalia kitakachonipa mimi nafasi kuwa nimefanya kazi ndani ya Azam. So nafikiria ni sehemu yangu ya historia ndani ya Azam, nimefanya kazi, nimeweza kutoa mchezaji alikuwa chini ya miaka 18 Kuuza, sio kufanywa majaribio, kuuzwa kabisa. Na alipokwenda sasa hivi nafikiria amepandishwa katika senior team, anacheza katika timu na anafunga magoli. So kwangu mimi I'm very proud of him kwa ameniheshimisha, na nategemea ana mwendelezo mkubwa sana sababu bado ni mdogo. Atavaa viatu vya kina Samatta na kina Msuva na wengine katika nchi hii, anaweza kuja kuwa mtu bora sana na akathaminika sana.
Mwalimu, katika ligi ya vijana chini ya miaka 17, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapigana nao vikumbo ni pamoja na John Bocco ambaye mwishoni alikuja akaiachia timu, tukasikia taarifa baadaye kwamba amejiunga na JKT Tanzania akiendelea kama kocha mchezaji. Simba chini ya John Bocco kuna kitu ilionekana kuwa nacho, japo mwishoni huku mambo yalionekana kuwa tofauti. Nini unakiona kwa Bocco kama mwalimu kulingana na namna ambavyo Watanzania wanamfahamu na makubwa ambayo ameyafanya kwenye nchi?
Nafikiria kwa upande wangu John Bocco ni matured experience, amekaa na walimu wengi. Season ya mwanzo ameanza kufundisha timu za vijana under 17. Alianza vizuri, lakini kuna little bit pressure kwake yeye ilikuwa inaongezeka kila mechi zikienda, sababu ya ile experience ya kwa mwalimu. Lakini kwangu mimi mtu alikuwa competitive challenge ni Vincent Barnaba, Vincent wa Yanga. Timu yake imeanza vibaya, lakini ubaya wake ikawa ina kila siku inakuja inakuja, maana inatengeza. Kwangu mimi alikuwa very matured mwalimu, alikuwa ni mwalimu mmoja anaonesha kitu kikubwa, na in the end of the league amemaliza akiwa second. So unaweza kuona vipi alikuwa matured mkubwa na alikuwa anajua nini anafanya, na ninachokiangalia next season timu itakayokuwa itaonyesha kitu tofauti, nafikiri itakuwa ni Yanga mojawapo kwa upande wa under 17, sababu nimeona kuna wengi wenye uwezo talenta, wenye uwezo binafsi, na mwalimu naona ana kitu cha kwake na timu inafuata maelekezo ya kwake. So na hope next season inaweza ikawa timu bora zaidi, na kama sisi Azam FC kutakuwa kuna changamoto kubwa sana ya kumaintain, kuhakikisha tunachukua ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Nafikiria kuna kazi inatakiwa ifanywe ndani ya Chamazi Complex kuhakikisha tuna remind kuwa champion for fourth time, tena iwe unbeaten. That is a big challenge kwetu sisi kama Azam FC ukiuhalisia ulivyo. John Bocco nafikiria amerudi kwenye pitch vile vile kucheza. So nafikiria alikuwa bado hajakuwa fresh, ndio maana bado alikuwa anajiuliza. End of the day amerudi kwenye pitch kucheza. So nafikiria sehemu ya ualimu ameanza kupata kitu test kama vipi ugumu na vipi challenge na vipi aweze kujiandaa kuja kuwa mwalimu bora zaidi, sababu hii imemuonesha njia kuwa sio rahisi vile vile kuwa mwalimu. Mwalimu ni kazi moja ngumu sana sasa hivi katika mpira, ni zaidi ya mchezaji. Kuwa mwalimu wa mpira ni kazi ngumu, ni zaidi ya mchezaji. Mimi naamini hivyo.
Mwalimu, kuna muda uligusia hatma yako haiko wazi na tetesi ni nyingi. Miongoni mwa klabu ambazo umekuwa ukihusishwa nazo zipo za nje ya nchi. Fasil Kenema imekuwa ikitajwa ya Ethiopia. Zipo pia klabu hapa nyumbani Tanzania ambazo zimeonyesha nia ya kukuhitaji. Milango ikoje? Milango iko wazi na pengine ikoje? Au labda kuna klabu ambayo tayari umeshamalizana nayo?
That is for the future. So future yako iko vipi kama mwalimu? Nafikiria nimefanya kazi miaka 3 na Azam FC, nimemaliza mkataba. So lakini bado sijapeleka barua ya kuwa nimeacha kazi au nimeondoka kazini, lakini niko huru, sina mkataba na Azam hivi sasa hivi. Na hizo unazozungumza offer nini zinakuja nyingi, lakini sijakuwa ready mpaka nimalize kila kitu na Azam, nikabidhishe kila kitu na Azam, ndio nitakuwa nimejua sasa niko free na niko wazi. Lakini for the time being sina mkataba na Azam FC, niko free.
Kwa hizi bado zibaki kwa tetesi.
Zitabaki kwa tetesi, zipo zitaendelea kuwa tetesi kwanza.
Mwalimu, tunafahamu kwamba wewe maisha yako yamekuwa Tanzania na Uingereza. Msimu umemalizika, mapumziko yako utarudi Uingereza ama unaenda Zanzibar?
Nitapendelea sana sana ni safiri niende Uingereza, mke wangu, watoto, I think they need me as well. Wananihitaji vile vile niwaone, niwe nao for some time. Then napenda kuwa katika pitch, napenda kufundisha, ni my hobby. Kufundisha mimi ni sehemu yangu ya hobby, kitu ninachokipenda. Naweza kufundisha mimi bila ya kupumzika hata siku tatu, nikaa niko kwenye pitch tu.
Sababu ni kitu ninachokipenda wala sisikii machofu. So nafikiria nitakwenda kupumzika, lakini I will be back. Tarudi kwenye kazi sehemu nyingine, sehemu ziko nyingi sana za kufanya kazi kama itakuwa kweli nitakuwa niko nje ya timu ya Azam FC.
Kuna wakati kuna sakata liliibuka hapa, itaka nisawi. Kuna sakata liliibuka kipindi fulani kuhusiana na vyeti vyako. Ulisoma Uingereza, ukija huku wanataka vile vyeti vibadilike viwe katika muundo ambao utaendana na Tanzania, utaendana na Afrika. Na kuna wakati ukawa unaonekana uko darasani. Status yako imesimamia wapi mwalimu?
Nafikiria Tanzania imekuwa tofauti ya nchi nyingi sana. Tanzania ina instructor alikuwa mkubwa sasa hivi kwa Afrika, Bwana Mr. TD Oscar Mirambo. Nafikiria ni mkufunzi wa wakufunzi. So anataka kubadilisha mpira wa Tanzania, hata kuwa na vyeti vya Ulaya, UEFA, but anaweza kukuambia rudi njoo darasani nikusomeshe. Sababu ana prove kama yeye ni best of the best katika ma instructor walimu wa Afrika. So vyeti vya kwangu vilikuwa viko valid, lakini havikuwa katika level labda ya kuwa niwe katika bench ya senior team Tanzania, niwe head coach wa timu ya Tanzania katika vilabu vya Tanzania. So nimekwenda kusoma vile vile, kusoma tena vile vile, nimesoma C, nimesoma B. So nao namalizia CAF B vile vile, kwa sababu cheti changu nilichokuwa nacho ilikuwa ni UEFA C. So UEFA C ilikuwa ni value kubwa, ni cheti kikubwa vile vile, sio cheti kidogo. Lakini Tanzania mpira umebadilika. Sasa UEFA C nikienda pengine Ethiopia, pengine nchi nyingine, Rwanda, wapi, unafundisha as head coach. Even C, CAF C unafundisha katika hizo nchi nyingine head coach. B unafundisha kwa head coach. So Tanzania iko very tofauti kwenye walimu sasa hivi. Wanatakiwa walimu watakaokuwa na vyeti vikubwa na watakaokuwa na uwezo ili mpira wa Tanzania ukue kiuwezo. Tunatakiwa tutoke hapa tuende sehemu nyingine. So nafikiria kwangu mimi Mr. TD Oscar Mirambo for me is the best guy. Kwanza udari, anajua nafasi yake, nafikiria ni nafasi muhimu na atatupeleka sehemu tunayohitaji Tanzania katika mpira wetu. So he deserve everything. Kwangu mimi ni mtu bora vile vile katika mpira wa Tanzania, na kwangu mimi ni mtu bora, najifunza kupitia kwake vile vile.
Tumezungumza mengi mwalimu. Kwa kumalizia, pengine ambacho ungependa watazamaji wetu hapa Mwananchi Digital wafahamu kutoka kwako, nini ambacho sikukuuliza ungependa kushare na watazamaji wetu?
Nafikiria nitarejea kitu. Nimefanya kazi Azam kwa muda miaka 3. Nilichogundua siri kwa vijana wetu Tanzania wengi hawafundishwi, maana hawana maelekezo, wanacheza wenyewe. So kipindi ni kwa Azam, siri yangu kubwa ilikuwa nafundisha. Hata grupu yangu ya Marine iliyochukua ubingwa haikuwa bora individual. Nimechukua wachezaji kusudi kuangalia, je, nitaleta tofauti kwenye kuchukua ubingwa na kutetea ubingwa. Quality ya individual hawakuwa bora, lakini kwenye maelekezo waliweza kuwa bora zaidi na tukaweza kuchukua ubingwa kwa mara ya 3 mfululizo bila kufungwa. So nafikiria tunahitaji Tanzania kwenye vijana kutoa maelekezo zaidi, kufundisha zaidi ili wacheze kutokana na maelekezo, sio wao binafsi. Naamini kuanzia hapo senior mpira wa Tanzania utakuwa ni mkubwa sana, sababu watoto wetu wote watakuwa mentally wanaweza kuchukua maelekezo, na mpira huo watoto wetu wakiuweza, dunia nzima wanaweza kucheza mpira, sababu Ulaya mpira ni maelekezo, sio individual. So siri yangu ninayozungumza ni kuwa we need youth football in Tanzania kufundisha maelekezo, sio individual. Tukifundisha watoto wetu watafika mbali, sababu wanauelewa na wanaweza kufuata maelekezo, na ndio maana ndio katika siri ya mafanikio yangu ndani ya timu ya Azam FC.
Ni mwalimu huyu mtazamaji wa Mwananchi Digital, Mohamed Badru. Tumezungumza naye vitu vingi kweli kweli, ameviweka wazi vitu vya kiufundi. Tumeigusa Simba, tumeigusa Azam, tumeigusa pia na Yanga kwa namna ambavyo amesajili kama mwalimu. Ameweka maneno yake, ameweka ujazo wa kiufundi. Mimi naitwa Elias Owen, asante sana wewe ambao umeweka bando lako na kutufuatilia. Tuandikie comment hapo kuhusiana na kile ambacho tumekuwa tukikuandalia na kukuletea. Asante, chao.